Niwasamehe ili miili yenu ikapumzike.
Ikombe. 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 Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe. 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 Ikombe.
Figili.
Nzembwa.
Malkia wa kijiji cha Ikombe. Kijiji chetu kinapoelekea ni pabaya zaidi.
Unataka kusemaje?
Malkia, yatupasa kuzuia umwagikaji wa damu, maana kwenye kijiji chetu sasa hivi damu imemwagika sana.
Kwani nani anayemwaga hizo damu? Hata sisi tunatafuta nani anayesababisha haya mauaji yasiyojulikana.
Lakini Malkia,
Unataka kusemaje?
Malkia, yatupasa kuzuia umwagikaji huu wa damu, kwa sababu hii hali kwa sasa ipo huko kijijini kwa wanakijiji, ila tusipoizuia itafika mpaka huko kwenye utawala wenu wa kichifu, na itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu itaimaliza mpaka familia yako.
Mtabibu, kuwa makini na maneno yako. Kitakachofuata unaweza kupoteza mkono wako wa pili au kichwa kabisa.
Malkia.
Kaka, hali inazidi kuwa mbaya na mimi ni mtu ambaye naamini sana katika mawazo yako. Tunafanyaje kuhusu hili?
Ni kweli, lakini kitu kinachonipa mashaka ni kwamba sisi hatuna mamlaka yoyote
Unajua naingiwa na wasiwasi, napata uoga, nakosa na amani kabisa.
hapa. Kinachotakiwa ni sisi kujipa muda tu.
Unaongelea kuhusu muda, ikiwa na kijiji wanazidi kuteketea. Kaka, haupo makini. Hata wazee wa zamani walisema linalowezekana leo lisingoje kesho.
Kwa sasa hatuna namna ya kufanya.
Toka mwanzo nilisema na kuamini sana, na hata hivi moja ni nguvu. Kaka, fanya kitu basi.
Tatizo kubwa lipo kwa baba, na mi nadhani tukimuokoa chifu basi mambo yote yatasimama.
Kwani chifu anaumwa nini? Mbona mimi naona anaumwa kawaida tu.
Mwambanza.
Ndiyo Amani.
Jingu na Mwanyonga si watu wa karibu yako sana?
Ndiyo, ni marafiki zangu.
Vichwa vyao umeviona?
Aha, ndiyo nimeviona. Nimeviona.
Unajua kwa nini wamekatwa vichwa?
Ndiyo lakini hapana, lakini ndiyo lakini hapana, lakini ndiyo. Kwa kuwa kukata kichwa ni kawaida, unaweza kukata kichwa hata kama unakosa tu hapa kijijini.
Inaonekana walikuwa wanasambaza taarifa mbaya mbaya za uongozi wa chifu katika hichi kijiji. Vipi kuhusu wewe unaisogelea familia yake karibu sana, unajifanya usikii na unajifanya uelewi, si ndio? Basi kwa sababu kichwa chako kina minywele mirefu, watakifunga juu ya mti na kiwiliwili chako kitakuwa kinaozea bondeni.
Shi? Kichwa changu kitakatwa, kitaning'inizwa juu. Unachekesha haya, unachekesha haya.
Au kuna kitu ambacho unakijua unanificha?
Hapana, mimi sitambui lolote, lakini kinachonishangaza, inawezekanaje chief hatutambui sisi kama ni watoto wake? Ila Bantu, tatizo kubwa lipo kwa baba. Mimi nadhani tukimuokoa chief basi mambo yote yatasimama.
Hapo ndo unanifumbua akili. Kwa hiyo ina maana kwamba chifu analogwa? Na ni nani anayefanya hili? Na ni kwa nini amloge baba yetu?
Hata mimi natamani nijue ni nani anayefanya hivi. Hapa tujiulize maswali kadhaa. Kwa nini anatokea hayo yote? Na kinachotupasa ni sisi tujipe muda kidogo, tutatambua yote.
Kaka, hali ya kijiji inazidi kuwa mbaya. Wewe unaonaje tukatoroka?
Sisi tupo sawa, lakini tutawaachaje wanakijiji ambao wanahitaji msaada wetu na wenyewe ndo wanatuhitaji sisi zaidi?
Ni kweli kaka. Siku hizi nimekuwa na mawazo ya kipuuzi sana. Nahofia kuhusu Bantu, anaweza kaja kutuua na sisi.
Usihofie kuhusu Bantu. Bantu hawezi kufanya kitu chochote juu yetu, labda tufariki kwa mpango wa miungu.
Unamaanisha hatutakufa eh?
Mimi niamini tu, naitumai mambo yote yatakaa sawa.
Kwani wewe unajua nini kuhusu mimi hapa?
Mimi najua kila kitu, na nani asiyejua kuhusu wewe? Punguza hisia zako, zitakuua.
Sawa. Yote na yote. Na wewe punguza kamdomo mdomo kako. Punguza lomoni lomoni kijana. Eh? Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mmoja wapo wa kukata kichwa. Ukisikia tu jua umeisha. Eh?
Ndio mimi nina kamdomo, ila tu ni kwa faida yako wewe. Siku mwana wa chifu Bantu atakapokuwa amesimama mbele yako na kusema kale kamsemo kake, basi ndio siku yako itakuwa ime.
Aha. Mwambanja. Mtu Denki.
Naam.
Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana hapa kijijini. Tena ni mlinzi wangu.
Naam.
Sasa tumefika hapa, nilikuwa nataka unisubirie hapa, unisaidie kulinda.
Lakini hakikisha kaka usichelewe.
Acha nikamwangalie. Kwa hiyo hakikisha akipita mtu yoyote piga mlozi. Hata ikipita kuku au ng'ombe hakikisha kwamba unalipigia mlozi Yaani mimi nafika.
Sawa, hilo limeisha.
Mara hii
mara moja
nakuja.
Sawa.
Wandela, kwa sasa nahitaji kuwa mwenyewe. Hivyo basi nilikuwa nakuomba urudi nyumbani, uniache mwenyewe nitulie.
Hapana binti chifu, siwezi kukuacha mwenyewe hapa kwa sababu ni jukumu langu kukulinda wewe kila sehemu yoyote unayoenda. Kwa hiyo siwezi kukuacha sehemu mbaya kama hii. Ili ni eneo la porini, ni hatari kwako, na ukizingatia hali ya kijiji haiko sawa kwa sasa.
Kwa hiyo Wandela, ina maana leo unapinga kauli yangu, si ndio?
Hapana, nafuata utaratibu wa mila na desturi ya kazi yangu.
Mimi nimekwambia nataka kuwa mwenyewe, naomba uondoke.
Ikombe, ikombe.
Mpelekee huo mzigo na pia mwambie leo namhitaji.
Nimetii mtukufu Malkia.
Kuwa makini.
Sawa Malkia wangu.
Maagizo.
Ukimya watu na utii wangu ndio maisha yangu.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa mtukufu Malkia.
Mwambanja.
Naam.
Nimefurahi sana kukuona. Ah, vipi umeniletea kile kitu ninachokipenda?
Kile kitu kile. Ah, kile kitu ambacho nakipendaga. Nimekisahau. Lakini sitaki unune. Si unajua ndo furaha yangu hapa kijijini. Si unajua bila mimi siwezi kuishi hapa kijijini. Nakuomba ucheke basi. Cheka tena na tena. Sasa nakuomba nisubiri. Sasa hivi narudi. Kwa hiyo nisubiri tu hapo. Dakika hiyo hiyo. Cheka basi. Narudi sasa hivi.
Ikombe, ikombe.
Figili.
Nzembwa.
Wana Luvanda, mnajua fika hali ya kijiji chetu kwa sasa sio nzuri. Hivyo basi ilikuwa ni bora na ni vyema mtoke majumbani kwenu mkiwa na sababu za msingi.
Bwana Mgafu, unachokizungumza upo sahihi sana kuhusu kijiji. Ndio maana nikaona huyu mwanamke yupo anatembea njiani peke yake, nikaamua tu nimpeleke nyumbani.
Ni kweli kabisa, hicho kifanya ni ungwana. Maana hata mimi nilikuwa na hofu sana kupita njiani, Kwa hiyo alichokifanya ni msaada tu, ananipeleka tu nyumbani.
Ila mjomba kwa wanawake.
Bwana Mgafu, nilishachaga. Abagolegole ndalahevye mugabo.
Luvanda, wewe ujasiri wako kuna siku utagharimu maisha yako.
Sawa Mgafu, nimekuelewa.
Sasa bwana rafiki yangu, mlinzi wangu wa karibu. Sasa hapa naenda kumtafutia kitu anachokipenda. Unajua? Sasa unajua pale hana mlinzi, yuko peke yake.
Niende nikamlinde.
Nakuomba ukamlinde, uzidishe ulinzi, uwe imara sana.
Kwanza niende.
Hakikisha unakuwa makini. Wala waridi lile amna mtu atakayekukuta bana. Kuwa makini tu. Sawa. Kuwa makini tu.
Ikombe. Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe. Ikombe.
Wanakijiji wangu wa kijiji cha Ikombe, tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zifuatazo. Sio kwa ubaya wowote kama mlivyozoea, lakini lazima tukumbushane pale ambapo tunaona mnaweza mkasahau. Hairuhusiwi kwa mwanakijiji yeyote wa hapa kwenye himaya iliyotukuka ambayo imejengwa imara na mila na desturi kuvuka mpaka au kusogelea mpaka wa kijiji hiki cha Ikombe. Kwa yeyote yule ambaye atakiuka haya ambayo yananenwa hapa, basi hatua kali zitamfuata nyuma yake. Lakini jambo la pili ambalo limekuwa linaleta changamoto kwenye utawala huu wa utukufu, utawala bora zaidi wa kijiji hiki cha Ikombe, kumekuwa na upungufu wa mazao katika ghala. Hivyo kwa kila kaya moja moja mnatakiwa kuleta viroba vitatu vya nafaka. Hii taarifa ukiisikia wewe, mfikishie na yule ambaye amepuuza tukio hili la kukutana. Nadhani tumeelewana tu vizuri. Lakini jambo la tatu, hairuhusiwi kabisa kwa wote wanakijiji wa Ikombe kuoa au kuolewa kabla Bantu mtoto wa chifu hajaoa. Maana wengine wanaweza kuwa tu wanafurahia wakiona hujaoa wanakuwa wanafurahia, wanaoa wao. Lakini marufuku. Marufuku kuoa au kuolewa. Jambo la mwisho kabisa ambalo hilo ni angalizo na niwakumbushe tu wana Ikombe. Tafadhali, tafadhali. Ala. Kwa wale ambao wanapuuza mikusanyiko ambayo anaitisha Bantu. Wewe niwaambie tu wasiipuuze, kwa sababu ukiendelea kuipuuza hii mikusanyiko au kauli yangu, nikikwambia tukusanyike, tujaribu kukusanyika. Nikikwambia hivi, jaribu nikufanya. Nikikwambia kitu fulani, jaribuni kutekeleza, kwa sababu ukienda tofauti na haya maagizo ambayo mtoto wa chifu anayatoa Bantu, hii inaweza ikakuletea sifa ambayo sio nzuri, na ukiwa unapuuza unajipunguzia uhai au siku za kuishi. Muda wote linaweza katokea lolote. Baada ya kuyasema hayo, basi ndugu zangu wana kijiji wa kijiji tukufu cha Ikombe, na wapenda sana, na niwaambie mko mikono salama.
Ikombe, Ikombe.
Figili.
Nzembwa.
Malikia, hali ya chifu haiko sawa. Ana haha.
Ana haha? Sawa, twende nikamuone.
Mangungu.
Naam Malikia.
Kamwite mtabibu wa kijiji chetu. Mwambie Malikia anamhitaji haraka.
Sawa Malikia, nitafanya hivyo.
Mama.
Ikombe. Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe.